Naitwa Ezalin Emmanuel Mboma, ni afisa mwandamizi kutoka Soko la Bidhaa Tanzania, na kama ambavyo mmeshuhudia leo hii tumekuwa na mnada wa tano katika chama kikuu cha ushirika RUNALI, ambako takribani tani 7,002 za korosho zimeuzwa na bei ya juu imepatikana ni shilingi 3410 kwa kilo na bei ya chini imekuwa ni 3230. Hii ni mojawapo ni matokeo ambayo yanaonekana baada ya kutumia mfumo wetu sisi wa Soko la Bidhaa Tanzania. Kama mnavyofahamu, Soko la Bidhaa Tanzania ni mfumo ambao unawakutanisha au unaweza kusema mfumo au jukwaa ambao unawakutanisha wauzaji na wanunuzi kwa njia ya kidijitali. Kwa kupitia mfumo huu, yakiwa ni maelekezo ya serikali, serikali imetuelekeza kwamba kwa msimu huu korosho inatakiwa ziuzwe kwa kupitia mfumo wetu wa Soko la Bidhaa Tanzania, na pia kwa kupitia mfumo wetu tumeona namna gani ushindani wa wazi umepatikana kwa namna ambavyo wanunuzi wameingia na kushindana katika mfumo na kuhakikisha kwamba bei zinapanda juu ukilinganisha na msimu uliopita. Lakini pia wakulima wamepata nafasi ya kushuhudia minada yetu wazi, ambako tunasema kwamba mfumo huu umeweza kuongeza transparency hasa katika ufuatiliaji wa minada. Wakulima leo wa RUNALI wamekusanyika katika venue, wameweza kupata nafasi ya kushuhudia namna ambavyo mizigo yao ambayo imeingizwa katika maghala imefikiwa katika bei ipi, ambako tumeona bei ya juu ni 3410 na bei ya chini ni 3230. Lakini pia tunaona namna gani mfumo wetu wa Soko la Bidhaa Tanzania umeweza kumuondolea mkulima transaction cost. Leo hii mkulima hawazi tena ni wapi ambako anaweza kwenda kuuza korosho zake. Lakini pia mnunuzi hawezi akatoka kule mjini, aidha ndani au nje ya nchi, kuja mpaka huku Lindi kwa ajili ya kwenda kununua. Mkulima hapa hapa ameweza kuuza bidhaa zake, lakini pia mnunuzi kule kule nje ya nchi au ndani ya nchi anaingia katika mfumo wetu baada ya kusajiliwa na kutimiza vigezo, anaingia na kununua. Kwa hiyo niendelee tu kuwasihi wakulima wa RUNALI waendelee kuhakikisha kwamba mazao yao yanakuwa katika, korosho zao zinakuwa katika ubora, ili kuhakikisha kwamba bei zinaendelea kuwa nzuri na kuendelea kuimarika na ushindani wa wazi unaendelea kupatikana.
Mimi kwa majina naitwa Mikidadi Mbute, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Ruangwa. Lakini sisi Ruangwa tuna chama kinachoitwa RUNALI. RUNALI maana yake ni Ruangwa Nachingwea na Liwale. Lakini RUNALI tumeanza kufanya mnada wa kwanza na sasa tuko mnada namba 5, lakini kuanzia mnada namba 1 hadi kufikia mnada namba 5 sisi kama chama kikuu, wao kama chama kikuu wa RUNALI, mimi kwa niaba ya halmashauri ya Ruangwa niendelee kuwapongeza viongozi wa RUNALI kwa namna wanavyoweza kusimamia mazao ya wakulima. Na usimamizi huu unatokana ya kwamba wako wenzetu kwa namna moja au nyingine, vyama haviko RUNALI peke yake. Lakini sisi RUNALI tumeona changamoto za watu kutoa kulalamika kwenye swala malipo limekwenda kupungua siku hadi siku. Yaani sisi tumeanza mnada namba 1, tumefikia mnada mpaka wa 4, wakulima washapokea pesa yao mkononi tayari. Kwa sasa wakulima wanafurahia, wanasherehekea kwa sababu swala la bei pia kwenye upande wa RUNALI zimeendelea kuimarika kwa bei kubwa. Lakini ukiacha kwa bei kubwa, pia RUNALI wenyewe wamesimama katika kuhakikisha mkulima anapata fedha yake kwa wakati.
Mimi kwa jina naitwa Mahamudu Sefu Mbinga, ni mkulima mwanachama wa Naunambe AMCOS. Hizi bei kwa kwetu, kwa kweli sisi zinatuletea faraja. Kwa niaba ya wakulima wenzangu na wale wa wilaya za Nachingwea na Ruangwa na Liwale tuliowawakilisha na wakulima wa hapa eneo mliofanyia mkutano wa mnada tuliowawakilisha, kwa ujumla tumezifurahia na huu mfumo uendelee. Tumshukuru Rais, huu mfumo alioanza nao uendelee. Kama mwaka huu ulikuwa wa majaribio, lakini uendelee, kwa sababu mkulima, mimi nimeshawahi kuwa kiongozi wa AMCOS na nimeshaona mfumo wa mwanzo wa minada yote, minada ya asili tuliokuwa tunafanyia chumbani na iliyoendelea ya kufungua sanduku ni tofauti na huu. Huu ndio mzuri zaidi kwa wakulima na unaleta maslahi.